Waathiriwa wa hujuma za kundi la Sabaoti Land Defence Force mwaka 2006 wamesuta serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kwa kutowafidia licha ya makovu walioachwa nayo kutokana na machafuko hayo ambapo walipoteza mali na wapendwa wao. Waathiriwa hao kwa sasa wanaishi katika hali ya uchochole huku wakiendelea kujutia makovu ya uhasama huo ambao ulisababisha vifo vya watu 600. Timothy Kipnusu alizuru eneo bunge la Mlima Elgon ili kunakili taswira kamili ya maisha ya waathiriwa hao miaka 18 tangu jeshi liliporejesha hali utulivu katika eneo hilo kwenye makala yetu ya makovu ya SLDF.
Safari yetu kuelekea eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, kutoka jiji la Nairobi lilichukua takriban saa 6. Mandhari mazuri ya kijani kibichi ni dhihirisho tosha ya eneo lenye rutuba. Mtazamo huu katu hauwezi kufikiria kwamba eneo hili kwa wakati mmoja halikuwa linakalika kutokana na ghasia zilizohusu mashamba zilizosababishwa na kundi la SLDF. Mwanzo tulitaka kujua ni nini kilikuwa chanzo na chimbuko la uhasama huu, ambapo kundi hilo linasemekana liliwaua watu 600, kuwatesa na kuwabaka kina mama na kupora mali. Mwanasiasa mkongwe na aliyekuwa diwani eneo hili Moses Mokoit anasimulia jinsi uhasama huo ulivyoanza na kuwa mbaya zaidi.
In 2005, we had a referendum. And that referendum, I think you know, it was between the Ndizi and the Chungwa. It went as far as deeply involving our leaders, and especially so in Mount Elgon, it involved our area MP then. Mr. John Serut was in the Ndizi. And that time, Mount Elgon was in the Chungwa. Things degenerated into chaos because our leadership then was not quite sensitive in making sure that there is peace in Mount Elgon. Because if I can quote what our area MP then said, he said that if we never supported the Ndizi, the people in Chepyuk will have it rough.
Kikosi chetu pia kilimtembelea Nathan Wasama aliyekuwa diwani wa wadi ya Sasuri na ambaye pia ni kakake kiongozi wa kundi la SLDF marehemu Wycliffe Matakwei Kirui Komon.
The three most wanted persons in Mount Elgon, I was among them. Na hii ambayo kusema most wanted, sikuwa najua tena most wanted ni kufanya nini. Sikushikwa, ni kupigwa risasi. Nikapitia mchujo hiyo yote mpaka mwisho ushindi ukapatikana, nimetoka nje.
Wasama anahoji kuwa mkutano uliokuwa wazee wa mtaa pamoja na wananchi wakiwemo viongozi wa eneo hili kuhusu jinsi ya kugawa ardhi eneo la Chepyuk uligeuka kuwa vita na mikwaruzano.
Sisi kama viongozi wakati huo tukiwa councillors tukasema the best system ambayo ingeweza kutumika, maana watu wameishi kwa muda mrefu tangu 1972, tukasema watumie ile inaitwa land adjudication system. Mtu anatengenezewa kama ni eka 2.5 au eka 5, mtu atengenezewe mahali iko mahali shamba ingine inabaki, wapatie wale ambao hawana.
Ilibainika kuwa mafaragano haya yalitokea baina ya wafuasi wa aliyekuwa mbunge wakati huo John Bomet Serut na mpinzani wake mkuu Fred Chesebe Kapondi kuhusu kipande cha ardhi eneo la Chepyuk.
So akasema the only option ambayo tutatumia ni land piloting system, na hiyo ililetwa na mheshimiwa former member of parliament ambaye saa hii ni marehemu Bwana John Bomet Serut. So hiyo kitu ilikuja ikaharibu, na Serut alikuwa amejipanga kwa mambo ya siasa come 2007, na alikuwa amechukua ndugu yangu Wycliffe Matwagei, alikuwa mtu wake kabisa, na mimi nilikuwa naunga wakati huo Mheshimiwa Kapondi.
Makundi hayo mawili yakizozana baada ya kutopata mwafaka jinsi ya kugawana ardhi hiyo. Baada ya makundi hayo mawili kutoafikiana, kila kundi likavuta ngozi upande wake na hivyo kusababisha mapigano yaliyopelekea umwagikaji wa damu.
Wakati ambapo vitu ilienda ikashindikana, wakati ya shamba sasa, land piloting system na Matokeo alikuwa na shamba ya kutosha, ikawa vigumu. Matokeo akasema hapana, na tayari alikuwa amenunuliwa bunduki, alikuwa na bunduki 7 ambaye Serut alikuwa amejipanga in case of anything 2007.
Zakayus Chepkurui, mmoja wa waathiriwa wa machafuko hayo, anasimulia jinsi alivyokatwa sikio lake na wahuni hao.
Wanaonyesha wewe kwanza kisu hapa, wengine anasema hapana, hapo hapo. Sasa umenyamazia, sasa huna chochote ya kusema.
Anasema kwamba licha ya kuteswa pia alimpoteza mkewe.
Nilikuwa na bibi yangu mdogo. Hiyo bibi alitoroka kwa sababu ya shauri ya bwana hakuna. Hata ulikuwa nafikiria mimi nilikuwa nimekufia nje.
Martin Ndiwa kutoka kijiji cha Kaptaboi vilevile hakusazwa.
Wanakukanyaga umache tu, umeangalia tu hivi. Hakuna mahali unasema ati oi.
Waathiriwa wengine pia wanasimulia madhila waliopokea kutoka kwa kundi hilo hatari, huku wakiendelea kujutia makovu yake.
Mahali wanakupiga, wanakutembelea kutoka hapa mpaka kwa mguu, kutembelea tu huku huku. Ukitazama chini wanatembelea kwa mgongo mpaka kwa kichwa, namna hiyo tu.
Ni kama pengine serikali unaweza fikiria sisi naye, kama mimi vile niko namna hii, hata sifanyi kazi chochote, mimi niko kukaa tu, hata kuinama hii mgongo yangu hii ndio mara nilikanyagwa zaidi.
Hii alama alikata na kisu.
Wakanipata mimi kwa boma yangu, wakanishika kunipeleka mpaka Chelebe, wakatutupa kwa maji, wakatupeleka mpaka Kabukoto, lakini wakanipeleka kwa skrini yao, wakanipima mimi sijashika bunduki.
Sababu mpaka leo hii naona watu wanaendelea kulia sababu hawajafaulu vile. Ni watu mmoja mmoja tu ndio walipata ballot, lakini wengine hawakufaulu. Isitoshe mambo ya forest tulikuwa tunalimanga system yeyote walifuta. Sasa njaa ndio inaendelea, watu wameanza kuwa wizi.
Kuna wenye waliumia na wangali wanaona kwamba serikali itawasaidia. Sisi tunaomba serikali yenye iko kwa kiti ya William Ruto iangalie hiyo maneno.
Ghasia hizo zilipozidi kuwa mbaya zaidi, ilibidi serikali iingilie kati na kutuma jeshi kutuliza hali. Nimebahatika kukutana na Mama Eunice Chepkemoi ambaye sasa ni mjane baada ya kumpoteza mumewe mikononi mwa wahuni hao katika ghasia hizo za SLDF, kutupa taswira kamili ya hali ilivyokuwa. Asante sana kuzungumza nasi. Pengine tueleze ilivyokuwa wakati huo, wakati kulikuwa na uhasama.
Kwa mwendo wa saa 7. Mzee, tulikuwa na mzee hapa, alikuwa anatoka factory, akaingia kwa boma lake. Kidogo mimi naona watu wakakuja wengi na walikuwa jeshi. Mimi nilikuwa nimejificha mahali na niliona kila kitu yenye ilikuwa inafanyika. Walikuwa wanaambia yeye, "Hebu onyesha hiyo bunduki sita yenye ndugu yako alikuwa nazo." Lakini sasa mzee yangu aliweza kuwaambia, mimi sijui na sijui maneno ya mabunduki. Kama ni serikali ni wazuri, wanionyeshe penye walitupa mzee yangu.
When the military came in, it did what it did. If a lasting solution will not be arrived at to see the plight of those people who were evicted and are living very miserable lives outside there, you may not know what will happen next.
Aliyekuwa diwani wa wadi ya Chongeiwo, Job Kipnusu, anasimulia jinsi jeshi lilivyomsaka kwa udi na uvumba kwa madai kwamba alikuwa mmoja wa wachochezi wa ghasia hizo.
Wakaniambia, "Wewe mzee, wewe ndio unaleta wajambazi hapa." Eh? Sema, "Hapana, mimi niko kwangu." Hapana. Basi ndio akatuweka kwa Land Rover, tukakuja nao. Fika tukatolewa manguo, tukakaa kwa kiwanja tu. Huyu kijana yangu alikuwa ng'ambo, alisikia habari ya kwamba baba yako ameshikwa. Alipiga sasa, baba amechukulia huko kwa kambi, alipiga nani? Alifanya makosa hii kweli? Sisi hatumjui. Akasema hatumjui. Nani huyo? Akasema Job Kipnusu. Ako kwa watu wale tulishika huko, ako kwa wao. Yule nimekaa namna hii mimi. Watu wewe ni mtoto ng'ambo. Mtoto wangu alisoma akaenda ng'ambo. Ndio nilikuwa nawaambia nyinyi, waachilie sisi twende tuongee na raia, wasifanye fujo.
Mzee Kipnusu anatuelezea jinsi alivyokamatwa na jeshi alipokuwa mafichoni kaunti ya Uasin Gishu.
Wakuja kwangu kwa nyumba kabisa. Na mimi nimelala, mama naye amelala. Sasa watu napita pita nje. Sasa mama anasema, "Kitu gani, ng'ombe inakanyaka nini ama nini?" Akatoka nje.
Yule atoka nje akamkamata akasema, "Mama, anaenda wapi? Wewe ndio unaficha wezi."
Viongozi wa eneo hili wakiongozwa na mwakilishi wadi ya Chesikaki Jacob Sero wamedokeza kwamba eneo hili kwa sasa linashuhudia hali ya utulivu, huku wakiwarai wenyeji wa eneo hili haswa vijana kuwa mabalozi wa amani.
Kwamba wakati huu sehemu ya Chesikaki, sehemu ya Mount Elgon iko cool. Maneno ya ukora kama ya wakati huo imeisha, na vijana wanaendelea na kazi zao na ya maendeleo ya kulima na biashara.
Ni miaka 18 ya kutafuta haki, hali kadhalika miaka 18 tangu kundi la SLDF litekeleze ukatili na uhayawani kwa wakazi wa eneo hili, vidole vya lawama vilevile vikionyeshewa wale vitengo vya usalama ambao walikuwa wametwikwa jukumu la kurejesha hali ya utulivu eneo hili. Sasa wakazi katika eneo hili hasa waathirika kama hao wanatafuta haki kwa serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa, huku miito ya kuwepo kwa uwiano na utengamano baina ya jamii zinazoishi katika eneo hili hasa kuhusiana na swala tata la ardhi likisheheni na kuteka anga. Timothy Kipnusu, Kurunzi Mashinani, kutoka eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.